Taarifa makini kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Taifa la Tanzania, Jaji Joseph Warioba alizidi kuwasihi viongozi ambao wanajitetea kuhusiana na mabadiliko ya katiba, kwa sababu haijalishi ni kwamba labda ulikuwa ni rais awamu ya ngapi au pia umekuwa ni mstaafu, lakini pia ni kwamba labda pengine huhusiki, ila ni kwamba mchango wa kiongozi hata kama alikuwa ni mstaafu unabakia kuwa pale pale katika mabadiliko ya katiba mpya. Lakini imekuwa ni mada ambayo ikijadiliwa na vyama pinzani tu, ukiachana na CCM ambao ni kama weza kulikalia kimya hili swala, lakini pia wamekuwa wakilipinga mara kadha kadha. Lakini kwa vyama pinzani kama Chadema, ACT Wazalendo wamekuwa mstari wa mbele sana kuhusiana na katiba mpya ambayo inabidi iweze kujadiliwa, lakini pia iweze kupewa maridhiano, kuangalia wapi ambako inabidi paweze kurekebishwa, lakini pia paweze kuboreshwa zaidi, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa katika nchi sawa sawia, lakini pia maridhiano pande zote mbili, yani vyama pinzani, lakini pia na chama tawala ambacho ni chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Basi hii ni HATUBOI Media, cha msingi tu unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na comment, lakini ushauri wako, maoni yako ni ya muhimu sana na tunahitaji sana katika kuweka mabadiliko au pia kuweka maendeleo katika nchi yetu.